Okay, tumerudi tena on air kwa ajili ya kujuza ile ambayo limehappen this time around kuhusu masuala mazima ya kimichezo. Sasa stories zimekuwa nyingi sana na wengi wengi wametamani kuzijua katika masuala mazima ya kimichezo, lakini pia hakikisha kwamba chimbo lako pekee sana za kupata habari za kimichezo, usiende sehemu nyingine yoyote. Hakikisha kwamba umeenda katika YouTube channel ya Richsports, utapata habari zote zenye ukweli takribani 100%. Kumbuka stori ya leo tunazungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na wengi wamekuwa na mtazamo mkubwa kweli kweli katika kujua hapa na pale labda nini kafanya nini. Sasa Haji Sunday Manara amejaribu kuzungumzia issue ya leo ambayo imemuuma kweli kweli, lakini pia kuna gazeti ambalo lilikuwa linasambaa sana katika mitandao ya kijamii likisema TFF yampiga stop Kisinda. Sasa hili swala limeonekana limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, wengi wamejaribu kulikingia mgongo TFF. Kauli hiyo imetolewa na kumtaka TFF kwamba Kisinda asishiriki katika timu ya Yanga kwa sababu dirisha lake limeshafungwa. Kumbuka TFF of course walishafunga issue kubwa ya usajili, ilikuwa ni tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2022 siku ya saa 5 dakika 59, ambayo siku hiyo akasajiliwa huyu mchezaji anamuita Kisinda kutoka upande wa Kongo, ambapo jambo hili limezua gumzo na lime take over like never before katika mitandao ya kijamii. Kumbuka watu wengi wamekwisha kuzungumzia, na leo kuna mtu mwingine naye amezungumzia. Hapa namzungumzia Jemedari Saidi, huku Oscar bado yuko kimya, atojue atasemaje katika mitandao ya kijamii na katika mitandao ya kijamii, na kisha sema Oscar na nitazidi kuwajuza story. Sasa tupo na Jemedari Saidi, amejaribu kuliwakilisha, ni moja kati ya wadau wa mpira hapa Tanzania ambao wanahakikisha kwamba soka linaenda kuwa kubwa na watu wameonekana wakilipenda sana soka kupitia watu hawa kina Jemedari Saidi, wakina Haji Sunday Manara, kina Oscar. Oscar ni moja kati ya wadau wa mpira. Sasa kabla sijakujuza, hakikisha kwamba mmeshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi. Ikiwezekana mshtua hata mchepo kwa mbele lao, Richard Sanga yupo on air kwa ajili ya kujuza ile ambayo lime happen this time around. Kisha kwamba umesubscribe, bonyeza maandishi yao ya mekundu mpaka kuelekea kwa meusi, kisha bonyeza alama kengele, utakuwa umetisha zaidi, utakuwa mwanafamilia. Lakini pia usisahau kulike na kushare, utakuwa mwanafamilia bora kabisa wa Richsports. Sasa Jemedari Saidi amejaribu kutumia kurasa wake wa Instagram kujaribu kuliwakilisha ili hapa ambalo lime happen this time around, kama ndivyo ambavyo akaposti picha, hiyo ni lebo ya TFF, amesema Tanzania Football Federation TFF, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Lakini pia akasindikiza na maneno haya akasema, nisikilize kwa makini na tutakaa chini tutafafanua the way ilivyo. Anaitwa Jemedari Saidi akasema TFF inawezekana inaoneaga lakini kwa hili mmejionea wenyewe. Sasa inaonekana swala limepingwa sana na Jemedari Saidi, lakini pia akaendelea kusindikiza na maneno akasema, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limezuia usajili wa nyota mpya wa Yanga Sports Club kutoka Congo DRC Tuisila Kisinda TK Master kutokea RS Berkane ya Morocco. Tangu jana kumekuwa na lawama kedekede mitandaoni zikiendelea TFF kwamba wana ajenda binafsi na mabingwa wa nchi Yanga Sports Club kwa kitendo chao cha kuizuia usajili wa Kisinda. Wenyewe na saba na Yanga na walio karibu na viongozi wamejaribu wakasema kuichafua TFF kwa kusema inaonea Yanga. Sasa nimejaribu kufuatilia jambo hili na nikagundua kwamba Yanga inajionea yenyewe na wapambe wanataka kuipaka matope TFF kwa kutotaka kusema ukweli. Ukweli ni kwamba Yanga Sports Club, Simba Sports Club, Azam FC na Geita Gold FC zote zilishafanya na kumaliza mapema usajili wao na wachezaji wa kimataifa na kupewa leseni zao. Walifanya mapema kwa kuwa usajili wa CAF lazima uwe na leseni ya ndani kama kiambatanishi ili upate leseni ya CAF kwa ajili ya Inter Clubs competition zao. Ili kuendelea na muda wa usajili, CAF TFF ikafanya upendeleo kwa vilabu vyake.
Vipate leseni za ndani mapema na haraka ili wakamilishe usajili wa kimataifa CAF. Sasa akaendelea tena kusema, akasema unasikiza kwa makini, akasema Yanga Sports Club walikamilisha majina ya wachezaji 12 na kupeleka leseni za ndani kwa ajili ya kuambatanisha CAF. Wakasema tena katika hao wachezaji 12 Tuisila Kisinda jina lake alikuwepo. Baadaye Yanga wakaleta jina la Kisinda wakati wameshakamilisha usajili wa wachezaji 12 wa kigeni kama kanuni inavyotaka. Sasa TFF hawawezi kukubali usajili wake kwa kuwa atakuwa mchezaji wa 13, lakini hoja pia kumtoa yoyote kati ya waliosajiliwa haiwezi kufanya kazi kwenye dirisha hili la usajili mpaka labda dirisha dogo. Kwenye system ya usajili unaweza kuweka wachezaji wa kigeni hata 40. System inapokea hata vigezo vimekamilika, lakini inawachukua TFF kuwaidhinisha. Kwa hiyo hoja ya jina la Kisinda kuingia kwenye system kabla ya dirisha kufungwa pia haina mashiko na hoja mfu. Viongozi wakubali kwamba walioharakisha kupeleka yale majina yale ya mwanzo huku dirisha la Kisinda likiendelea, labda hawakuwa na uhakika litakuja kukamilika au wamegundua madhaifu wakati wameshamaliza wachezaji 12 wa kigeni, lakini sio kwamba kuna uonevu popote. Lakini pia akasema Bene Kazumali akaweka mabano akasema the voice of voiceless. Sasa huyo hapa namzungumzia Jemedari Saidi, amejaribu kuongea kwa mtazamo wake na kusema kwamba unaonekana ili swala sio la uonevu kwa upande wa Yanga, kwa sababu Yanga umeshakwisha na vigezo vyote vya kuongea kuhusu lazima la issue ya Kisinda. Nakumbuka Kisinda na gazeti ambalo limetrendi sana katika mitandao ya kijamii na litauzika leo kwa siku ya leo. Hapa nazungumzia Sport ambapo wamejaribu kuliwakilisha wakasema TFF yampiga stop Kisinda. Sasa Kisinda atacheza katika mechi ya Yanga na Azam na kuendelea kabisa toshiriki chochote katika timu hii ambayo imezaliwa mwaka 1935. Sasa Oscar hajaongea, amini Haji Sunday Manara kaongea kwa ajili ya kutetea klabu yake, yeye akiwa kama msemaji aka Bugatti, lakini pia naye huyu Maulidi Kitenge naye amezungumza kwa upande wake. Jambo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, limekuwa likitake over like never before. So naye Jemedari Saidi amejaribu kuliwakilisha ile hapa ambayo lime happen this time around kuhusu masuala mazima ya kupinga, kwa maana amesema kwamba inaonekana TFF haija muonea huyu mwana Yanga. Soma tu kama ndivyo ambavyo sasa TFF inawezekana inaoneaga, lakini kwa hili mmejionea wenyewe. Sasa ni kama kawapinga the way, kwa sababu inasemekana leo TFF wamewaonea Yanga. Sasa huyu Jemedari Saidi amejaribu kulipinga ile swala ambalo lime happen this time around. Mimi naona hivyo kwa mtazamo wangu. Je, kwako wewe shabiki wa mwanamichezo kupitia Rich Sport una mtazamo gani? Achia upande wa comment na mimi nitakuja kujibu. Mimi naitwa Richard Sanga. Hii ni Rich Sport. Bye bye, tukutane tena muda mwingine. Subscribe kwa wingi, comment, like, utakuwa.